Dimba la Benjamin Mkapa kama ambavyo unaona hapo, mtazamaji wa Mpenja TV, Mimi Mars akiwa na dancers wake miongoni mwa wasanii ambao watatumbuiza leo katika kilele cha wiki ya Mwananchi ni Mimi Mars, na kama ambavyo hapo unaweza kumshuhudia mtazamaji wa Mpenja TV akiwa anakimbia tayari sasa kwa show kwenda kuwaburudisha wananchi. Ni Chidi Benz Chuma akiwa amewasili katika dimba la Benjamin Mkapa kama ambavyo unaweza kumshuhudia hapo akiwa amewasili kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Leo burudani zitakuwa ni nyingi sana katika dimba la Benjamin Mkapa. Chidi Benz Chuma. Chidi Benz, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Eh.
Bila shaka unatumbuiza katika tamasha ya kilele cha wiki ya Mwananchi. Umejipangaje?
Nimejipanga nifanye kazi nzuri.
Wananchi wategemee nini kutoka kwako? Watarajia nini kutoka kwako leo?
Mziki mzuri. Mziki mzuri.
Nini sasa unawaambia wana Yanga?
Wafanye jitihada waendelee kucheza vizuri na wachukue makombe kila siku.
Kwako imekuwa faraja kiasi gani kuwa miongoni mwa wasanii watakaotumbuiza kwenye tamasha hili?
Nisikia faraja sana na nashukuru kuwa mmoja kati ya watumbuizaji.
Kila la heri.
Asante.
Chidi Benz Chuma miongoni mwa wasanii watakaotumbuiza leo katika kilele cha wiki ya Mwananchi. Unaweza kumshuhudia hapo tayari amesha wasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kama ambavyo unaweza kumshuhudia. Ni Chops Twins hao miongoni mwa wasanii ambao wamepata nafasi ya kwenda kutumbuiza katika jukwaa la kilele cha wiki ya Mwananchi kama ambavyo unaweza kuwashuhudia hapo wakiwa tayari kwa ajili ya show wao pamoja na dancers wao. Ukiangalia ni wanadada ambao wamependeza kwelikweli. Hawa wameimba nyimbo ya Yanga na sasa hivi tunasikia miongoni mwa nyimbo za Yanga ambazo zinapata nafasi na kuzungumziwa sana. Hao nao wamepata nafasi ya kwenda kutumbuiza. Unaona Mimi Mars hapo akiwa na dancers wake wako tayari kwa ajili ya kwenda kulishambulia jukwaa la kilele cha wiki ya Mwananchi hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Listi ya wasanii ni kubwa na kila mmoja amejiandaa vya kutosha kama ambavyo ukiwaangalia tu unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wamejiandaa. Tulishuhudia jana wakiwa wanafanya sound check, kuangalia mambo ya sauti kama yako vizuri, vifaa pia tulishuhudia pale ilikuwa ni performance nzuri hasa katika mambo ya kutesti mitambo tu. Je, leo siku ya show yenyewe itakuwaje? Tufuatilie Mpenja TV. Kaa karibu nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Mko vizuri? Mambo yanakwenda? Show kali.
Show kali ile ile.
Mambo vipi?
Da, fresh kabisa dada wake.
Unaitwa nani?
Naitwa Chidi AK Kasela wa Mbwinde OG.
Wambwinde OG, leo mnatumbuiza hapa eh?
Natumbuiza bila kuchoka yani.
Mnajisikiaje kupata nafasi kuwa miongoni mwa watumbuizaji katika tamasha kubwa hili la kilele cha wiki ya Mwananchi?
Unaambiwa sehemu kama unapata fursa si hatuogope yani. Tunakanyaga daily yani. Wenyewe wanatujua. Wambwinde OG anajua ipo vipi, Wambwinde OG anajua ipo vipi yani.
Ni mara yenu ngapi kutumbuiza kwenye tamasha la
Yani tuseme ni kama kiwanja cha nyumbani yani, karibia hata mara 4 mzima tunakuja hapa hapa.
Mnatumbuiza na mnaamsha ile ile.
Tunatumbuiza hapa hapa. Bila kuchoka yani. Yani mchae macho tuangalie.
Mchawi macho. Kwa hiyo tukae tayari tuangalie. Mbona kama natamani mtesti kidogo hivi?
Sasa.
Hebu testini kidogo ehe. Wambwinde OG hao mara kadhaa wanapata nafasi ya kuja kutumbuiza katika kilele cha wiki ya Mwananchi. Ni miongoni mwa watumbuizaji ambao watalishambulia jukwaa la kilele cha wiki ya Mwananchi katika dimba la Benjamin Mkapa. Sisi Mpenja TV Tuko sambamba kabisa kukuletea kila ambacho kitaendelea katika shughuli hii ya kilele cha wiki ya Mwananchi. Kuna vingi vinaendelea huko kama ambavyo unaweza kumsikiliza, lakini pia kushuhudia mshereheshaji Dakota De La Vida, Hamisi Dakota akiendelea kufanya yake. Naitwa Jenny Kishaya, mwenzangu ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Endelea kukaa karibu nasi.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Johnson Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.
Oh, in! Wow.